Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane hewani namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema nyingine aliyonipa wakati huu. Hakika ni neema ya kipekee kuwa pamoja nanyi wakati huu. Tunamshukuru Mungu ni kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawakaribisha basi katika kipindi kingine, katika ujumbe mzuri wa kufungia mwaka wa 2021. Kama utakumbuka, wakati tunaanza mwaka huu tulikutana kama hivi, tukamwomba Mungu, tukaanza mwaka pamoja, na hata wakati huu basi ni muhimu ama ni vyema kurudi mbele za Mungu kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha sana wakati huu tuweze kujifunza neno la Mungu, lakini pia tuweze kuomba kumaliza mwaka na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niombe, tukaribishe uwepo wa Mungu. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, asante Mungu, maana wewe ni mwema, wewe ni mkuu, sifa na utukufu zikurudie wewe, unayetupa kibali, unayetupa neema. Hata wakati huu Mungu tuko mahali hapa tena wakati huu Bwana. Asante kwa upendo wako, asante Mungu kwa kibali cha kipekee. Tunajua ni mkono wako uliotuongoza. Baba, tunalibariki jina lako. Tazama wakati huu tena Mungu, tuko mbele zako kujifunza neno lako zaidi, kurudisha sifa na utukufu kwako kwa kutulinda mwaka mzima. Baba, asante, na ninaomba uwe pamoja nami wakati huu, nitumie kama chombo. Onekana Baba, ukajitukuze mwenyewe. Baba, nalibariki jina lako na kukutukuza katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kipekee kabisa kwa neema yake kubwa aliyotupa. Mwaka 2021 tumeona jinsi ulivyokuwa. Tumevuka milima, mabonde, tumefurahi, tumelia, tumehuzunika, tumepitia mambo mengi, changamoto nyingi. Lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Najua wapo waliojenga, wapo waliopata ndoa, wapo waliopata watoto, lakini pia tumepitia huzuni mbalimbali, kuna wapendwa wamepotea, mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa lazima tumshukuru Mungu kwa umbali aliyotusogeza. Bwana Yesu asifiwe, maana ni kwa neema yake kuu ambayo ametupa hata wakati huu tuko hai. Tumesikia mengi na ni kweli nyakati kama hizi, majira kama haya, mambo mengi huwa yanatokea sana, lakini sisi tuko hai, hata uzima, afya, yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na Mungu, basi tunamaliza na Mungu kwa kumrudishia sifa na utukufu. Basi nitaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12, ambapo ujumbe wangu unasema ya kwamba mkumbuke Bwana, mkumbuke Bwana. Kama nilivyosema, tumepitia mengi mwaka wa 2021. Tumepitia mengi, yapo yaliyofurahisha mioyo yetu, yapo yaliyohuzunisha, lakini pia yapo yaliyotufunza. Kama mtakumbuka, tuliomba, watu walikuwa na mahitaji yao, kila mmoja. Mwaka huu wakati tunaanza, Roho wa Mungu alituongoza tukawa kila mmoja na mahitaji yake 21. Nakumbuka tuliyaombea yale mahitaji kwa muda wa siku 30. Tulikuwa na maombi ya siku 30. Kwa hiyo na kila ombi, kila mtu aliomba maombi mbele za Mungu. Na tayari kuna shuhuda nyingi ambazo zimetokea kwamba Mungu amejibu kwa yale malengo ambayo watu walikuwa wameandaa Mungu awatendee mwaka huu wa 2021, wametendewa. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao wametendewa miujiza, tuliomba wajenge nyumba, wahamie kwenye nyumba zao, wamehamia. Wapo ambao tuliomba Mungu wanunue viwanja, wamenunua. Kila mmoja alikuwa na mahitaji yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, shuhuda ni nyingi tumezisikia. Wapo waliokuwa hawana watoto lakini Mungu amewajibu, amewatendea miujiza. Hizi zote ni shukrani mbele za Mungu, lazima tumshukuru Mungu. Na ndio maana ujumbe wangu wa leo nasema mkumbuke Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:12. Neno la Mungu linasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako, aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kuwa na afya njema sio kwamba ni limo ndani ya uwezo wako. Ni utajiri ambao Mungu ametupa. Utajiri sio pesa tu, kuwa na afya njema ni utajiri. Mungu anasema maisha mazuri, amani ya moyo, furaha, kuona una watoto wanaenda shule wanarudi, yaani hivyo vyote ni baraka kutoka kwa Mungu. Na mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kweli ukiangalia habari hii ni wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kutoka nchi ya Misri kuenda Kanaani. Kwanza Mungu alikuwa anawakumbusha kwamba wasije wakasahau kwamba walikuwa wapi. Maana wengi huwa tunasahau tulikotoka. Tunaenda mbele, tunapiga hatua, lakini tunasahau kwamba ni Mungu aliyesimama nyuma yetu na aliyetutangulia mbele yetu kutuongoza. Kwa hiyo hawa walikuwa wanakumbushwa kwamba mkumbuke Misri mlikuwa watumwa. Na wewe baba na wewe mama kumbuka, ulikuwa unakaa katika nyumba ya kupanga. Ulikuwa unapitia changamoto mbalimbali. Kumbuka umshukuru Mungu. Mungu anapendezwa na shukrani. Shukuru hata kwa afya, kwamba hujawahi kulala njaa hata siku moja. Mshukuru Mungu. Maana wapo watu wanateseka, lakini pia mshukuru Mungu amekuvusha hata katika janga la corona. Umesikia watu wamekufa, watu wamefanyaje, lakini wewe uko mzima. Mshukuru Mungu. Na hapa wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa kwamba mkumbuke Mungu aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji. Wapendwa, tumepitia mengi. Yapo yaliyotuliza, yapo yaliyotuhuzunisha, yapo yaliyotufanya tukakata tamaa, tukaona hatuwezi, kwa namna gani itawezekana kusonga mbele, lakini Mungu alitushika mkono, alituongoza hata tukaweza kupita salama. Kwa hiyo lazima turudi mbele za Mungu kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe, maana ni yeye ndiye aliyetuongoza. Wapo wengi wamekufa. Wapo wengi walishindwa kumaliza shule, wamesoma, wameishia njiani, wamekosa ada, lakini wewe umemaliza. Neema ya Mungu imekufunika. Wapo waliofeli, lakini wewe umegraduate. Wapo wengi ni wagonjwa, lakini wewe mzima. Lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndio kusudi langu. Tumeomba sana mwaka huu, tumekuwa na maombi mazuri, tumekuwa na mafundisho mazuri, tumejifunza, tumefanya mambo mengi, lakini leo tumkumbuke Mungu, turudishe sifa na utukufu kwake. Tumekuwa na siku tatu za maombi ya kufunga, siku tatu, tarehe 29, 30 na 31. Yote hii ni kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Maana tunajua ya kwamba sio sisi bali ni yeye tu Mungu ndiye aliyetupa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mungu anapendezwa na shukrani. Yaani ni mfano tu mzuri. Mtu yeyote akikupa kitu kizuri ukamwambia asante, inakutia moyo. Kwa iko hivyo, hata Mungu wetu anabarikiwa, bado tunamhitaji Mungu katika mambo mengi. Tulianza mwaka huu tukiwa na mambo mengi mengi na ahadi nyingi nyingi. Mungu tusaidie. Sisi tutafanya mazuri, tutafanya hivi, tusaidie Mungu, tuweze kuwa na mwaka mzuri, tutasimama, tutashinda dhambi, tutafanyaje? Lakini wengine wameshindwa. Wameanguka dhambini. Bado Mungu huyu huyu tunamuhitaji. Mungu ni mwema. Mungu bado anatuwazia yaliyo mema. Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninawaalika sasa katika kipindi hiki tumshukuru Mungu, lakini kabla hatujamshukuru Mungu kwa maombi ya pamoja, hebu tujikague sisi wenyewe mioyo yetu. Tuliweka ahadi gani mbele za Mungu? Kitu gani kilitusababisha tukaanguka?
Tukashindwa kutimiza yale ambayo Mungu ametukusudia. Maana kuna viwango ambavyo tulimuomba Mungu atusaidie, lakini wengine wameshindwa, lakini kuna mahali tumeshindwa kama wanadamu. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye maombi ya shukrani, tuombe Mungu atusamee mahali ambapo tumeshindwa kusimama kwa uaminifu katika ile misingi ambayo yeye alitaka tuwe. Kama wanadamu bado tunamhitaji Mungu sana. Bado hatujavuka mwaka, bado tunamhitaji Mungu. Maana kuna wengine wakishavuka wanadhani kwamba ndio imekuwa basi. Bado tunamhitaji Mungu. Tulianza na Mungu, basi Mungu atuongoze yeye ili maombi yetu basi ya kutuvusha salama basi aweze kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba uambatane pamoja na mimi tunapoenda kufanya haya maombi ya kutubu mbele za Mungu, mahali ambapo tumeshindwa kusimama, mahali ambapo tumeshindwa kufanya yale ambayo Mungu alitukusudia tufanye. Yako mengi. Wapo waliahidi mimi nitafanya moja mbili. Wapo waliosema mimi nitaishi maisha matakatifu. Wapo waliosema mimi nitafanya hivi na hivi, lakini mwisho wa siku wameshindwa hata kuziondoa nadhiri zao, wameshindwa hata kusimama katika misingi ya Mungu, matokeo yake wameanguka katika mabaya. Tunarudije mbele za Mungu? Tutubu ili shukrani yetu iweze kupokelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba useme pamoja nami sala hii. Sema: Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema katika maisha yangu. Baba, wakati huu ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu Mungu. Niliweka nadhiri, niliweka ahadi nyingi nilipoanza mwaka huu wa 2021, lakini leo nimeshindwa kuzitimiza. Niliomba niishi maisha matakatifu, lakini nimeshindwa, nimeanguka dhambini. Nimeshindwa kutoa nadhiri zangu, nimeshindwa kusimamia makusudio yako. Yako mengi ambayo nimefanya. Baba, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Nimeshindwa hata kushuhudia wengine waijue kweli ya Mungu. Naomba unisamehe. E Mungu, bado nakuhitaji wewe, nisaidie, nisimamie, niwezeshe kuishi katika misingi ambayo wewe Mungu unaitaka. Saidia maisha yangu kama mwanadamu, katika utumishi wangu, katika ubaba wangu, katika umama wangu, katika utoto wangu. Niwezeshe kukupendeza wewe, niwezeshe kushika sheria zako. Baba, nakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nipe hata kusamehe wengine, nipe kuondoa hata mizigo iliyo migumu mioyoni mwangu. Katika jina la Yesu naomba unisaidie. Baba, ninalibariki jina lako na kukutukuza katika jina la Yesu. Naamini kama umefanya sala hii kwa kumaanisha, basi Mungu ni mwaminifu. Utakapoanza mwaka mwingine, basi chukua hatua. Haya yaliyokushinda mwaka huu, mwakani uyaweze. Maana tutaomba pia nguvu ya uwezesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaenda kukuombea, lakini pia wakati tunaenda kumshukuru Mungu, yako mambo mengine ambayo yalikuwa mabaya kwetu mwaka huu wa 2021. Tumepitia changamoto nyingi. Kama unavyojua, tuko vitani, maisha yetu tuko vitani. Tunapambana usiku na mchana, adui halali, shetani muovu halali, kazi yake kuhangaika akitamani kutuangusha. Yako mabaya ambayo yametuumiza, haya nayo tutayaombea. Haya nayo tutayaombea, tutaingia mwaka mpya kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa, tumkumbuke Mungu kwa shukrani. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, umelinda familia yangu, umelinda wazazi wangu. Hata nilipopitia katika magumu, ajali, sijui shida gani, Mungu ulinivusha. We mwenyewe unajua mahali gani uliona kabisa siwezi, lakini Mungu alikutetea. Mahali gani uliona hakuna tumaini, Mungu akakutetea. We mwenyewe unaona. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Wakati huu ninakuombea na wewe sali ukimwambia Mungu asante. Asante Mungu, asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili ya yale mambo aliyokutendea. Halafu mwishoni basi tutakuwa tukikataa yale mabaya ambayo yametusumbua mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ili basi tuingie mwaka mwingine kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naenda kukuombea, kukuongoza katika maombi ya shukrani. Mshukuru Mungu. Hata mimi namshukuru Mungu.
Hapa nilipo sio mimi, ni kwa neema ya Mungu. Nasimama mbele yako, sio kwamba napenda, sio kwamba ni nguvu zangu tu, hapana, bali ni kwa neema ya Mungu nasimama mbele yako. Ingekuwa ni makusudi yangu, nisingeweza kufanya lolote, lakini namshukuru Mungu amenipa tena kibali hiki. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetuwezesha na ni lazima tumshukuru Mungu. Kwa hiyo naenda kuomba na wewe omba ukimshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Mimi nakuongoza katika maombi nikikuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu. Hakika umetufundisha ya kwamba tukushukuru, tukumbuke ya kwamba wewe ndio unayetuongoza, wewe ndio unayetusaidia katika magumu mengi Bwana. Pengine hatuwezi kuona ni jinsi gani unatuvusha katika magumu, lakini Mungu, udhihirisho wako kwamba wewe Mungu upo na unatulinda na unatusaidia. Baba, tumepitia mengi mwaka huu wa 2021. Tumeona Mungu changamoto nyingi, lakini Mungu ulituepusha, umetuepusha na magonjwa mabaya, umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu. Baba, tuseme nini mbele zako Mungu uliye juu mbinguni? Baba, nambariki hata mtazamaji wangu huyu, msikilizaji wangu mahali popote alipo, anayo mengi ya kukushukuru Bwana. Tazama Mungu uliye mtakatifu, tuliorodhesha mambo mengi, lakini Mungu, mbali na hayo tuliorodhesha, bado ulitujibu na mengine ambayo hatukukuomba. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tuseme nini Mungu kwa ajili ya utukufu huu mkubwa? Tunarudisha sifa na utukufu mbele zako. Tunarudisha sifa na utukufu mbele zako. Libarikiwe jina lako Mungu, ketie mahali patakatifu. Baba, asante. Asante kwa neema ya wokovu, asante kwa ulinzi, asante kwa kutupenda. Hata wakati huu Mungu tupo hapa Baba, ni kwa neema yako na utukufu wako. Lakini Mungu uliye mtakatifu, yako mengi yaliyotuhuzunisha pia Bwana. Adui hakulala, alikuwa yupo akitamani kutuangusha, kutuzuia, akijaribu kutuvunja moyo. Baba, katika jina la Yesu, nasimama wakati huu Mungu kama mtumishi wako, wewe uliyesema ya kwamba katika Yeremia 1:10 umesema ya kwamba angalia, nimekuweka juu ya falme na mamlaka. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka hii kubwa uliyotupa Mungu, tunabomoa kila mambo mabaya ambayo Mungu yamekuwa nyemelezi, yakitunyemelea, yakijaribu kutuzuia, yakijaribu kutufuatilia, yakijaribu kutufunga, yakijaribu kuambatana na sisi tena. Baba, katika jina la Yesu, yaliyotuumiza mwaka huu Mungu tunayaharibu, tunayarudisha nyuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mambo mabaya, huzuni, taarifa mbaya, misiba na kila aina ya majanga mabaya yaliyotukumba Baba, katika jina la Yesu tunayakemea wakati huu katika jina la Yesu. Na nyoosha mkono huu Bwana, nikiyapinga na kuyanyamazisha kimya kila hila, kila mipango ya mwovu, kila vifungo, kila uharibifu katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mishale ya waovu mahali popote Baba, katika jina la Yesu, yaliyosumbua watoto wako, yaliyosumbua watumishi wako, yaliyosumbua Baba, katika jina la Yesu, katika huduma tunayaharibu na kuyaangamiza kabisa katika jina la Yesu. Baba, tunainua mioyo yetu, inua mioyo yetu upya Bwana. Tuwezeshe Mungu uliye mtakatifu, tuwezeshe Mungu uliye hai Baba kuinuka kwa upya. Wapo walioshindwa kuomba kwa sababu ya mambo mbalimbali, wapo waliokata tamaa, wapo walioshindwa Bwana Yesu, lakini Mungu wakati huu nawaombea baraka mpya, nawaombea kuinuka upya Baba, katika jina la Yesu. Inua mioyo yao, inua mioyo yao, inua mioyo yao, inua mioyo yao Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu unayegusa watoto wako, unayegusa Baba, ninaomba gusa kila mmoja. Ninakuinua na kukutukuza Mungu uliye mtakatifu. Wewe ni mwaminifu sana. Mwaka ujao Mungu tunaamini utatufanyia yaliyo makubwa. Na Mungu tunaomba tuwezeshe kuvuka mwaka huu kwa ushindi. Kila vikwazo vya ibilisi, kila mipango miovu ya ibilisi, kila nila na vifungo, mishale ya waovu na maadui, Baba, kamba za mauti, roho za mauti, roho za vizuizi, nguvu za giza za namna zote, Baba, katika jina la Yesu zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, nakuinua, maana Bwana mtoto wako amekuamini, mtoto wako amekuamini, ndio maana yuko hapa na kusikiliza wewe. Ninamuombea baraka zako Mungu, asante, maana tutakutana tena ndani ya mwaka wa 2022 tukiwa na ushindi mwingine. Baba, nalibariki jina lako na kukutukuza katika jina la Yesu, amen.
Basi naamini Mungu ni mwaminifu, amesikia maombi yako. Basi endelea kuishi katika njia za kumpendeza Mungu, na kama hujaokoka basi fatisha sala hii, mwambie Bwana Yesu, niko mbele zako, nanyenyekea kwako, ninaomba unisamee maovu yangu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha mabaya, kitabu cha wenye dhambi. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha ushindi. Niongoze Bwana Yesu, takasa maisha yangu ya kupendeze wewe. Naomba uwe kiongozi wangu, uwe mwangaza wa maisha yangu. Baba, najikabidhi mikononi mwako, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, maana wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa. Na libariki jina lako na kukutukuza katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana wewe ni mwema, najua wewe ni mwaminifu. Kama umefuatisha sala hii, basi muamini Mungu amekuponya. Acha dhambi, rudi katika maisha matakatifu Mungu anayoyapenda. Na kutakia heri ya mwaka mpya 2022. Mungu akubariki. Bye.